Alizungumza neno moja, sema ninawaletea msaidizi mwingine. Alikuwepo tangu enzi za uumbaji wa Mungu, ni Mungu. Wanafunzi ni kama walikuwa hawataki aende, akawaambia nisipokwenda hawezi kuja huyo msaidizi, imenipasa mimi niondoke. Mazungumza kwa sababu Yesu alikuwa katika mwili, na sababu Biblia lile neno likafanyika mwili, yule neno akafanyika mwili. Kwa hiyo ilikuwa lazima aondoke ili aje Roho, ili aje huyo Roho anayeweza kuwa kwa watu wengi kwa wakati mmoja na kuwasaidia wote. Ana nguvu kwa sababu ni Mungu na Mungu ni Roho. Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu, anapoingia kwenye maisha ya mtu yeyote, ana tabia zake kwa sababu ni nafsi. Lakini tunaiangalia sifa moja ambayo Yesu alituweka wazi, anaitwa msaidizi. Anakuja kutusaidia. Kama anakuja kutusaidia, basi kuna changamoto, kuna matatizo.